Sasa katika hii misingi, kwa sababu msingi haujakaa sawa, kuna roho ambazo zinapambana na hiyo misingi kuharibu maisha yako. Yaani zile roho zinacheza na misingi yako. Nitaisema afu utaona wewe uko wapi. Kuna aina ya misingi ambayo watu wanayo ambayo inatishiaga maisha yao. Yaani ni zile misingi ambayo kwenye hiyo misingi kuna roho za kutishia, intimidating spirits. Yaani zinatishia, yani kwamba yani wewe yani huwezi kunifanya kitu chochote. Ya kwanza. Sawa. Mfano, unakuta mtu kwa sababu kwao hawajai kusafiri, hata passport hana, anaambiwa yani wewe kusafiri nje ya nchi sahau maisha yako yote, utafia hapa hapa. Wewe umeenda sana, umeenda mbali sana ni Uyole, umeenda sana, umeenda Busekelo, na umeenda mbali, umeenda Kusanyiko, rudi hapa Mbeya. Wewe kazi yako ni one way. Umepanda basi hapa ni Kibaha, Kibaha, umerudi kwenu. Zinatishia. Sawa. Ya pili ni zile ambazo zina confident spirits,
Ujasiri.
Zinajiamini. Yaani zinajiamini kwamba yani hata iwaje huwezi nifanya kitu. Tatu, armored enemies, wale ambao wamejiza, yani they are armored,
wana silaha zote,
wana silaha za kutosheleza. Yaani wewe hata kama ukiomba wanapiga na wao. Yaani unaomba wanapiga, omba wanapiga. Unanielewa? Yaani wewe kila ukiomba, labda mtu anatoka hapa anaomba, Bwana Yesu mimi hivi na hivi na hivi, ametoka kuomba tu, biashara ndio inapigwa vizuri sasa. Usikama mtu ananielewa? Bwana Yesu, watu wangu afya njema. Umepata tu maombi tu, kesho tu mtoto wako anaumwa. Sio kama unanielewa? Okay. The unrepentant and stubborn strong men. Yaani wale ambao
nataka kutubu.
Eh?
Zinazosumbua sumbua.
Yaani wale ni wasumbufu. Yaani mfano nikisema wasumbufu, yaani zinakusumbua tu, yani huwezi kulala usiku, unaona maruerue, yani huelewi, yanakusumbua, ni masumbufu. Unapata tu hela tu mamako anaumwa, hawezi kupumzika. Ukitaka kufanya hiki hiki kinanyanyuka. Inayofuata ni maadui wa Mungu. Misingi ambayo ina attract maadui wa Mungu katika maisha yako. Sawa? Umeelewa mpaka hapo au maadui? Inayofuata hiyo nifafanue au umeelewa? Nifafanue. Nikisema wale maadui wa Mungu, unakuta swala la uongo Mungu halipendi. Hii kwa kadri unavyozidi kuendelea Mungu anakaa mbali. Sawa eh? Mambo ambayo yanayokunajisi. Sawa eh? Inayofuata, kuna zile roho ambazo zinapingana na imani yetu na maombi yetu.
Powers that defy our faith and prayers.
Zinazoenda tofauti na imani yetu na maombi yetu.
Mfano, swala la tufanye swala la mfano hata kuchelewa ibadani. Mtu anaweza tu akaona, mtumishi, haina shida. Hey, Mungu anaona, si ndio? Lakini inakizana na imani yako, maana hamna nidhamu hapo. Hamna nidhamu mpaka hapo, sawa? Unakuta ngoja niendelee kwanza. Enemies with fearful credentials. Yaani kuna aina nyingine ya roho ambazo zinacheza na msingi wako, ambazo zina ogof, yani fearful, yani zina nyota za kuogopwa. Mfano, roho ambazo zinanyonga familia. Mfano nyinyi mlikuwa 20, sasa hivi mmebaki 5. Yaani ni roho ambayo inakula familia yako. Yaani mkifika miaka labda miaka 40 mnaanza kukatika. Alafu yenyewe haijawahi kukosea. Haijawahi kumuua mtu wakiwa chini ya huo umri wala juu ya huo umri. Ikifika ule muda ni shwa. Kuna mtu ananielewa? Au akifika miaka 30 lazima aumwe figo. Baba yake aliumwa hivyo hivyo, mama yake aliumwa hivyo hivyo, kaka yake wa kwanza, wa pili, wa tatu, dada yake, shangazi. Yaani kwenye ukoo wenu hiyo tatizo lipo. Yaani hiyo roho imejizatiti vizuri kutokana na msingi wa kwenu. Nyingine ninafahamu watu ambao ukiolewa na hiyo jamii au ukioa, mfano wewe una hela, baba mtu uko vizuri kabisa, una kazi vizuri. Ukiolewa na hiyo jamii au ukioa hiyo jamii, mfano kama ni mwanaume umeoa hiyo jamii, una hela, hiyo jamii ilivyotengenezwa ni kwamba lazima huyo mama akulee. Kwa hiyo hiyo kazi utaiacha mwenyewe au utafukuzwa. Sasa kama kuna mtu naongea naye, yaani mtu naona hajua mtu amepata kazi, ana akili kila kitu, afu ghafla anaamka asubuhi, sitaki kazi. Wewe hivi ndani huku sasa watu watakulaje? Ah, mimi sitaki tu. Nenda, mimi sitaki na resign. Sasa hela tutapata wapi? Sijui. Ni roho inayopambana na ile hatima. Kweli amepata, lakini msingi unasema hapana. Sio kama naelewa. Kuna mtu anaelewa? Okay. Inayofuata, zinazodhihaki. Mocking, zinadhihaki. Sawa? Zingine ni giant problems, matatizo majitu, matatizo ambayo ni makubwa ambayo wewe hata mwenyewe huwezi kuyatatua. Yaani wewe unashangaa kila maisha yako yote, kila itapo leo madeni hayakuachi. Na madeni yako sio madogo madogo, ni makubwa. Sawa? Yaani wewe kila itapo leo una tatizo jipya. Umetoka hili limeingia lingine. Mfano wewe tu kila ukiwa na mchumba lazima upigwe. Yaani hakuna mchumba ambaye hajai kukupiga makofi. Hata uwe mpole kiasi gani. Yaani ukiongea sana makofi. Ukiwa mpole unachangamshwa. Unanielewa ninachokimaanisha? Ni tatizo sugu. Sio kama naeleweka? Okay.
Matatizo yanayojivuna, matatizo yanayojivuna. Sawa? Wengine ni persistent problems, matatizo ambayo matatizo ng'ang'anizi. Matatizo ng'ang'anizi. Mfano, mtu anaombewa leo, kuanzia leo hautakuwa unaumwa tumbo la period. Amen. Unakaa tu mzunguko wa kwanza, unaofuata mambo yanaendelea kama kawaida. Sio kuna mtu anaelewa, mtumishi, nimepona, nimepona. Baada mwezi unaofuata vipi? Nimerudi tena. Unaomba tena, nimepona wiki ya kwanza, ya pili, inayofuata tena umo. Yaani matatizo ving'ang'anizi. Kuna mtu ananielewa? Okay. Nyingine ni matatizo ambayo yanayoleta hofu kwenye akili. Matatizo yanayoleta hofu kwenye akili. Unakuta mtu mwingine analala na mume wake au mke wake chumbani, lakini kila akishtuka anaweza mke wangu sijui atakufa. Yaani kwa jinsi anavyokoroma ana mashaka mpaka asubuhi sijui atafika. Maana mtu unakuta unasikia mama fulani, wewe baba nani vipi bwana, nimechoka bwana, pumua basi. Yaani matatizo ambayo yanasumbua akili, yani huelewi yani nini kinaendelea hapa. Haleluya. Zingine ni well trained enemies. Yani kuna wengine ni maadui ambao wamefundwa vizuri kukutikisa. Mfano, unakuta mtu wewe kweli ni mchungaji unaomba, lakini haipiti mwezi hauoti ng'ombe wanakukimbiza. Na hiyo ni siri yako. I'm being honest. Mwingine ni mchungaji kabisa, anaombea watu kabisa kila siku, lakini haipiti mwezi anaota anaosha nguruwe. Sikiliza. Mwingine anajiona yupo kwenye vitu vya ajabu. Adui wanaokutesa wako trained.
Wamefunzwa.
Sio wale washindwa wakaondoka. Wako baadhi ya watu ambao wana maombi lakini wakilala tu, ikipita miezi mitatu lazima akabwe. Yaani anakumbushwa, sikiliza, wewe ni wa kwetu. Lakini hiyo ni siri yake. Wengine anaamka kabisa na alama kabisa za kucha. Wanasumbuliwa na maadui ambao wako trained, wamefunzwa maalum kwa ajili ya huo ukoo, maalum kwa ajili ya hiyo familia. Maanake siku hujaomba wako ndani. So, unaeleweka? Okay. Kuna wengine siku umesema Mungu nibariki nipe hela, siku yani wako trained kwa kitu hiki kimoja, umepata hela tu ile pap, ghafla unamwona mke wako ni mzee, ghafla. Hela imeingia, wako trained, wanakutengeneza mazingira, yani kwa sababu ni maalum. Mungu nibariki, hela shwa imeingia. Ghafla, mwenzako ghafla mke ni mzee. Hivi wewe uko ulingaje humu ndani?
Wamefunzwa kwa ajili yako. Kuna wengine hivi hawa waliofunzwa ni siri yao, hawezi kuongea kwa sababu ni aibu. Sio sisi unaongea na mtu. Wenyewe hawafati maombi yako, wanachofuata ni ule msingi ambao umejengea hiyo imani yako. Wanajua ni mbovu. Kwa hiyo wenyewe wanavutiwa na ule msingi mbovu kukuletea vile vitu. Okay. Okay. Sawa. Inayofuata, cursing enemies, maadui wanaokutukana. Mfano, upo kwenye maisha yako, si ndio? Ni mwana maombi, unapenda Mungu. Lakini hawa maadui kazi yao ni moja tu, ni kukufanya uanguke ili utukanwe. Wakishakuangusha wanaharibu maisha yako, unaisha kutukanwa tu. Wanakwambia ehe, ehe, mtumishi, usimuone sasa hivi una mawazo makubwa, si ndio? Sasa sikiliza, sasa hivi bado hela haijaja, mkope yule pale, yule pale ni mtu mzima, anakuelewa, kamkope. Kipindi umeenda kukopa, shwa ile hela. Umetoka tu pale kwa mama pale, ile hela umeibeba, umetoka tu hapo nje, umeporwa. Ile hela umefanyaje? Umeporwa. Au umeiweka vizuri afu ukumbuki umeiweka wa? Umepanda basi, umesahau wallet, imeanguka. Unaanza kutukana wewe, tulijua tu wewe ni muhuni. Huna kosa, hela haujaitumia, lakini hela haionekani tena. Lengo ni wanakutengeneza mazingira ya wewe kutukanwa. Kuna mtu ninaongea naye, yenyewe inafuatilia msingi wako. Okay. Okay. Kuna mwingine anachumbiwa na mkaka mzuri tu, haya, mpaka wamefika eneo zuri kabisa la kutambulishana nyumbani kwao. Sema ghafla mchumba alikuwa anamtaka sasa ile, unajua ile kuna ile ngoja tutaelewana tu. Unajua ni kuna ile ambao kuna number 1 na number 2. Wadada wewe, si mnafahamu kuna number 2, number 1 na number 2. Number 2 amekuja, yule namba 1 si unaweka pale kule maji marefu yale, pale sipati. Maji marefu. Kwa number 2 amekuja fresh, tuendelee na maisha, si ndio? Niolewe nizae, maisha yaendelee, anifichie aibu. Mmefika eneo zuri kabisa, pa kabisa vizuri kabisa, sawa sawa, okay sawa. Mmeenda kutambushana vizuri, kila mmoja anajua huyu ndo mchumba wako. Yule number 1, sema number 1. Anarudi anasema sasa hivi nimeamua kukuoa. Kwa akili yako ilivyokaa ukasema oh, Bwana ameniona. Unamwacha namba 2, unaenda kwenye namba 1. Namba 1 nimekubali. Kumbe amekuja kukutukanisha. Umeshaona mtu anaachwa kwenye send off. Ningejua ungewati. Wanasukwa vizuri kukutengeneza mazingira ili utukanike vizuri. Anasema tulijua tu yule mdada ni malaya, yule ni malaya. Lakini wewe ulikuwa na roho yako nzuri tu, ulisema tu nataka watu wangu wasinitukane. Unajua kwa nini? Unajua kuna mtu ukizaa naye watoto lazima wakulaumu. Yaani nisiongee hayo. Mama, kwani tulikukosea nini? Nakuta sura zao zimekaa kinamna, si unajua? Anasema mimi nitaka tu ni watoto wangu muwe na sura nzuri. Ukamwacha ambaye Mungu alikupa, ukaenda kwa tamaa zako.
Umeanza kule, umekata tu mahusiano, jamaa anasema basi fresh, ameumia, ameenda kwa mwingine, umeendelea kuna maisha. Jamaa afu wanaachaga watu solemba wale ghafla ghafla tu. Nasafiri alafu nikirudi nitahakikisha jamani mchumba wangu yuko Denmark. Wiki ya kwanza mnaongea, wiki ya pili, ya tatu, ya nne imekatwa. Alo, nitakupigia. Alo, niko busy. Alo, nitakupigia. Alo, niko busy. Mwisho wa siku unasema kuolewa sio lazima. Mimi ni jeshi la Bwana. Maisha yangu nayatoa kwa Bwana. Wanaume watanifanya nini mimi? Mimi ni Paulo wa kike. Sikiliza. Haleluya. Yanayofuata ni yale ya vitisho, threatening, yanayotishia. Sema yanayotishia. Yaani wewe sio kwamba yanaweza kufanya kitu chochote. Lakini yeye kazi yao tu yanakutia tu. Mfano mke wako ana ujauzito, si sawa? Alafu ghafla unaona kama vile anapoteza mtoto. Kazi yao tu ni kukutishia tu kwamba hautapata mtoto. Au pale kazini kama vile utapoteza kazi. Kazi yao kutishia kutokana na aina ya msingi ambao upo. Ya mwisho ni yale ambayo ni ya majivuno. Sasa haya yanaweza yakafanya kwako au yakakuvaa wewe ukawa unafanya haya mambo. Wewe mtoto tu asipokukubalia kitu, wewe unajua mimi ni nani? Sikiliza, acha mambo hayo. Mwana maombi unataka kufukuza wana maombi wengine. Takufuta mimi, takufuta mimi. Mimi ndo nimekuweka hapo. Hujamweka mtu, ni Mungu ndo ameweka watu. Sasa kwenye hii misingi ambayo ipo, wewe kama wewe huwezi kufanya kitu pasipo nguvu ya Mungu. Mungu ndiye pekee anaweza kukusaidia. Na sasa hii wewe ndio utakayeamua ili vitu viendelee au visiendelee. Na ili ujue kwamba huu muziki ni uko strong, ni mgumu sana. Sema ehe. Hapa juu sasa hivi. Kwa sababu hiki kitu ambacho nachokiongea kiko very sensitive.
Cha muhimu sana.
Katika mkesha ambao mnasikia uchovu ni huu. Yaani katika mkesha ambao mmechoka. Yaani ulikuja, yaani leo somo limeanza. Kwa sababu yanasema sikiliza, usielewe yote bwana, wewe ukitoka hapo mimi mwaka huu wewe utapata vya kwako. Kwa hiyo lazima kuna mtu anaweza akaniangalia hapa lakini hanioni. Hayupo. Sio kwamba ni wewe kwamba umechoka, Hizi roho they are manifesting now.
Najidhihirisha sasa.
Na tukiingia kuomba mtaona kitu cha tofauti sana leo. Mtaona kabisa nyinyi wenyewe. Maana majira ndo haya. Na mimi nimeamua makusudi kabisa leo kufundisha taratibu kabisa kabisa, yani kabisa na manangu.
Nani anaona kabisa yani awe mkweli kabisa anasema leo mtumishi napambana. Yaani mpaka yani napambana. Wangapi? Uwe mkweli nikusaidie chap chap sasa. Hii issue kwa sababu ninaongelea issue ambayo inatokana na ulipozaliwa. Zimesaidiana na anga. Japo kwenye hamuelewi. Zimesaidiana na anga. Zimeactivate na kitovu chako ku bring the weight, kuleta uzito ili usipokee vizuri, kwa sababu hapo niseme kutoka.
Leta uzito.
Nikisema hapa sasa hivi mambo ya hela kila mmoja atasimama, lakini madam ni hiki. Unaambia bwana tafakari, funga macho tafakari anachokiongea. Umefunga hivi kumbe umelala. Na tafakari. Haya ni maamuzi yako. Tukaanza kuomba utaelewa hii nguvu ipo kiasi gani, kwa sababu sasa hivi ulikuwa kwenye domain, ulikuwa kwenye mamlaka ya hiyo nguvu. Kwa sababu haionekani. Kuna wengine watakuwa wamechora kwenye makaratasi. Unajua ile anafungua daftari sehemu nyingine. Mpaka sasa hivi yuko peji ya 4 lakini hajaandika kitu. Kwa sababu hili swala ni nyeti. Kwa sababu ninachokiona hapa, naona kuna wingu la uzito limeachia. Yaani mimi si, yaani unajua Mungu akikufungua macho, naona kuna kauzito kakubwa. Sasa ili mjue kwamba this thing is real, eh?
Ni halisi
Tukianza kuomba utaona the difference.
tofauti.
Na tukimaliza kuomba kuna wengine matokeo yatatokea leo, wengine kesho, wengine like hivyo. Lakini kama uko tayari kuomba na kama hutaki maafa, yani katika kutoka kwako usiombe sana, kwa sababu ili uweze kutoka hapa you need a violent.
Tajue na vurugu. Fujo.
Yani maombi haya ni maombi ambayo unaomba as if hautaomba tena, kwa sababu hayatakuachia ukiomba Bwana Yesu, misingi niachie, hautatoka, kwa sababu imeambatana na wewe hivi. Kila mmoja anajua wapi ana changamoto. Yaani kwenye hizo ambazo nimezisema hapo, kila mmoja ana cha kwake hapo. Kuna wengine wanazo za kutosha, wengine hivyo. Wengine misingi yao haiwaruhusu kusafiri. Wengine magonjwa ya mara kwa mara. Wengine wakishika hela haikai. Wengine kwenye kuomba hairuhusu. Wengine majivuno, wengine kujisikia, wengine kiburi. Kila mmoja ana cha kwake. Wengine hawapendwi tu, hata anukiaje watu hawana mpango naye. Hata avaaje watu hawana mpango. Alafu kuna mtu tu anavaga tu wax, kila mmoja shikamo, shikamo. Mwingine anapiga mzee mango ya Uturuki, hata watu hawana mpango naye. Ninachotaka kusema ni kwamba nikishasema msingi maana yake ni ulimwengu wa roho. Usipoweza kuweka vizuri usiku wa leo, kwa sababu huu mwezi ni mwezi wa turning point. Ni mwezi ambao nitaongea tu kwa uchache tu, ni mwezi ambao unakuweka wewe sawa na Mungu.
Mabadiliko.
Nitaeleza vizuri huu mwezi kwa muda kwa uchache tu. Lakini we have kama We'll see. Kama dakika ngapi sijui za kuomba. Za kumwambia Bwana Yesu. Ngoja, yani tunaenda kuomba. Yaani unakuwa na hasira takatifu, sio kama mnaelewa nikisema hivyo. Kwamba nimechoka na hiki. Wewe ndo unayekifahamu. Mfano kuna mwingine ni uzinzi. Yaani hawezi kumwacha. Mwingine ni ulevi, mwingine ni uongo, mwingine ni uvivu. Kila mmoja ana cha kwake, mwingine ni uchafu. Yaani ni kachafu chafu tu. Ni kachafu tu, ni kama mtu mzima lakini ni kachafu kachafu tu. Hafui. Ni wale watu ambao anafanya ametoka. Wale wa kunusa nguo. Hii bado sawa, hii fresh. It's their spirits, ni roho. Sasa ziko ambazo unazifahamu na ambazo hauzifahamu. But we are going to pray the following prayers.
Tutakwenda kuomba maombi haya.
Tunaanza na ombi la kwanza. Yapo maombi kama maombi sita tu kwanza. We ready?